Muziki nchini Tanzania Marioo ambaye kwa sasa hivi anatamba na albamu yake ya The Kid You Know ambayo tayari imeshatoka, albamu ambayo ilitoka siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, yani 9 Disemba 2022, na kwa sasa hivi ipo katika digital platform zote. Na hivi juzi tu Marioo mwenyewe ameposti kwamba albamu yake inafanya vizuri katika mitandao ikipata stream nyingi sana siku kadhaa tu mara baada ya kutoka kwake. Kama unakumbuka vizuri, Marioo alishai kuposti kwamba nyota wa muziki kutoka pande za Nigeria DAVIDO amemfollow kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, so kukawa kuna kaukaribu fulani kati yake yeye pamoja na nyota huyo ambaye vijuzi tu amepata msiba wa mwanae wa kiume ambaye alifariki kwa ajali ya kuzama kwenye swimming pool. Usichokifahamu ni kwamba kulikuwa na maongezi ambayo tayari alishaanza ya kolabo kati ya Marioo pamoja na DAVIDO, lakini kolabo hiyo imeingia ruba. Hii ni mara baada ya wawili hao mmoja wao kuwa katika ubizi ambao ulimfanya mwenzake kushindwa kuoperate hiyo project na hata kutengeneza mazingira hiyo kazi kutoka. Marioo kupitia kwenye moja kati ya chombo cha habari amefunguka kuhusiana na kolabo yake na msanii DAVIDO, ambapo ameeleza kuwa moja ya sababu kubwa ni ubize wa kila msanii. Ameeleza hayo mara baada ya kuulizwa ukaribu wake na DAVIDO unaendeleaje mara baada ya kipindi fulani wawili hao kuonekana kuwa na mawasiliano mazuri. Na mnukuu kama alivyosema, ndio hivyo ubize bize na mimi nipo na mishe zangu na yeye yupo bize sana, ukijumlisha na msiba aliyopata DAVIDO kufiwa na mtoto wake, tukashindwa kumaliza jambo. Uzuri tunawasiliana vizuri, tuko sawa. Hiko ndiko ambacho amekizungumza msanii Marioo mara baada ya kufanya interview na kuulizwa kuhusiana na ukaribu wake na DAVIDO, na alichokisema ni kwamba ni ubize tu wa kila mtu na mbanga zake, na hususan swala la DAVIDO kufiwa na mtoto wake wa kiume, hilo ndo limezidi kuongeza ubize kwa DAVIDO, jambo ambalo limepelekea kuchelewa ama kutofanyika kwa kolabo hiyo. Lakini anachokisema ni kwamba kwa sababu ukaribu bado upo kati yake na DAVIDO, wanazidi kuwasiliana, so huenda muda wowote pale ambapo ubize utaisha, jambo litafanyika na ngoma itatoka.